Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike.
Unafika mahala unamsikiza mtu, unajua kesho nje kesho kutwa faili lako limepotea. Mara unaenda kumuita mtaani, njoo nimeona pale ofisini kuna barua yako, naweza kukusaidia. Ni nini hasa? Kwa hiyo ningeomba sana sana katika hilo eneo la uwajibikaji, kila mtu awajibike na usisubiri kusimamiwa na mtu. Ichukulie nafasi kama ni baraka kwako. Ichukulie nafasi kama ni upendeleo Mungu amekupa. Ili na niwaambieni watumishi wa umma, hizi nafasi tulizonazo zinabeba adhabu ya pili tofauti na mtu ambaye hana hiyo nafasi. Kwa sababu wewe ukipewa watu kuwa chini yako, manake unahesabiwa juu ya hao watu. Kwa unaweza ukaichenga, ukakichenga Chama cha Mapinduzi, ukamchenga kiongozi wako wa serikali, ukamchenga Rais Samia, lakini kwenye kiti cha enzi huwezi kumchenga Mungu. Tusifikiri mafanikio tulionayo katika familia zetu kwa njia za kukandamiza watu na kunyima haki zao na kupola mali zao yana baraka. Tunapanda mbegu mbaya. Na ndio maana familia, watoto wengi wa viongozi, hasa viongozi waliokuwa na changamoto za kula rushwa na kunyima haki zao watu, familia zao hazikai salama. Unajua, bahati nzuri mimi na sura mbili. Upande mmoja ni mtu wa Injili nitakutwanga, upande wa pili nitakurudi kwenye sheria ya serikali. Kwa tuepuke hiyo laana ya kukandamiza haki za watu wengine na kutokuwajibika. Tunafika mahala ukisikia mara ya kwanza wanasema TAKUKURU hivi mna taarifa, hebu chunguzeni. Ya kwanza, ya pili, TAKUKURU mna taarifa, hebu chunguzeni. Ya tatu nitamtafuta mduni, mtolee mtu wako hapa. Sitaki mimi nikwambie chunguza, unatakiwa uje na taarifa kwamba mheshimiwa, pale kuna rushwa. Ule mradi watu wamekula pesa na ile pesa ni ya umma, rushwa, tunaomba kibali chako tuproceed. Sio mpaka mwanasiasa, kiongozi wa siasa anakuja kugundua kuna nini, alafu wetu unasema kuna vyombo. Hilo sio kwangu. Nataka kila kiongozi awe proactive. Sio yani sio tunaenda kwa hivi unafahamu La, hebu muandikie barua hapa, tunataka uchunguzi ufanyike. Mna watu kila mahala. Vinginevyo hao watu wanapiga umbea, hawafanyi kazi. Kwa hiyo niwaombeni sana, kila mtendaji ahakikishe anafanya kazi yake kwa uwajibikaji.